Sana, ambayo ni kikwazo kwenye upatikanaji wa maji, na hata ukiyapata chini yana gharama kubwa kuyapandisha kule wananchi walipo. Hivyo vile vyanzo vichache tulivyo navyo, twende tuweke mkakati wa makusudi tuvilinde, na zile changamoto za kwamba baadhi yetu tunashiriki hasa watumishi, twende tuwe wakali kidogo. Niwaombe watendaji wa Chama cha Mapinduzi, nyinyi mko hapa, nyinyi ndio mnakaa muda wote na wananchi, nyinyi ndio mnajua shamba la jirani ni la nani anamwagilia kutumia vyanzo vya maji, nyinyi ndio mnajua nani kaweka mabomba anauza maji, wote mnawajua. Lakini sio vyema sana mkae kimya then kwenye kikao tumuulize mkuu wa wilaya maji vipi. Ni sawa hiyo? Mimi nidhani mniite mniambie tumewakamata, njoo chukua watu wako. Hayo ndio mambo tunayotaka kusikia. Maana huu uongozi ni shirikishi. Na ndio maana leo tuko hapa, wataalamu wa serikali wako huku, chama kiko hapa. CCM oyee. Kwa tushirikiane kwenye eneo hilo. Tunapoweka mzaa na watu wale, ndio shida ya maji haitaisha. Tumesikia hapa kuna baadhi ya hospitali hazifanyi kazi kwa sababu hiyo tu. Lakini la pili ambalo linaendana na hilo, sisi wenyewe ndio tunaolima karibu na yale maeneo. Shughuli za kibinadamu tunazozungumza hawafanyi watu kutoka Dar es Salaam, wanafanya watu wa vijijini hapo hapo. Uongo kweli? Sasa kabla mimi sijatoka huku kuja kule kufanya ziara ili nione, nyinyi hamuoni? Ninyi mnachukua hatua gani? Mnawajua na mnaishi nao. Na ndiyo maana tukipanga operation tunawashirikisha viongozi wetu, lakini siku ya kwenda kule hukuti mtu, wote hawapo. Taarifa wanapata wapi? Tuulizane, taarifa wanapata wapi? Mnaweza mkasema oh, labda ni viongozi wa serikali wa kijiji, lakini wanatokana na nini hao viongozi? Wanatokana na sisi wenyewe, au sio? Hili tusaidiane kwa makusudi kabisa. Lengo letu tulinde vyanzo vya maji kwa kushirikiana. CCM oyee! Hilo ndio lengo. Ukienda kinyume na sisi tutakwenda kinyume, alafu tutakutana hapa tena tutalaumiana, lakini maji vyanzo vimetunzwa, au sio? Maana tunapozungumzia kutoa huduma kwa wananchi wetu ni pamoja na maji. Maji ni kitu muhimu sana. Serikali ya awamu ya sita imetoa kipaumbele kwenye sekta ya maji. Ni sisi tu tulinde vyanzo ili miundombinu ije, maji yafikie wananchi. CCM oyee! Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ziara. Hapa kuna hitajio la ziara la wakuu wangu wa idara kutembelea mara kwa mara hii miradi ambayo serikali imeweka fedha au mapato ya halmashauri, mapato ya ndani. Tutembelee mara kwa mara, sio tu twende kwenye uzinduzi, tumemwachia mkandarasi, tunakuja kukutana kwenye kuweka jiwe la msingi. Lakini pili, nyinyi viongozi wenzangu, hii miradi nimerudia tena inafanyika kwenye kata zetu. Sisi tunapolala, tunapoishi, sisi ambao ndio viongozi, tutumie muda mwingi kuifuatilia. Maswali mliyouliza yanaonyesha kabisa mnaifuatilia hii miradi, ila naomba tuongeze nguvu. CCM oyee! Kwa hiyo tukishirikiana kwa njia zote hizo hatutapata ubadhirifu na vitu vyetu vitaenda kwa wakati na tutaona kile tunachosema value for money kwenye miradi yetu. Tusaidiane. Leo mmesikia hapa ipo miradi miwili mitatu, oh, hii haijakaa sawa, haijakaa sawa. Sasa mradi unakuwaje huko sawa? Mwenyekiti yupo pale wa kata, katibu wa kata yupo, diwani yupo. Huyu mtu anapata wapi fursa? Lazima sisi wenyewe kuna jukumu letu hatujalifanya, tumewapa mwanya. CCM oyee! Kwa hiyo leo nadhani kwa kuwa nyinyi ndio wadau wenyewe, basi ni vizuri tunapopata tathmini ya utekelezaji wa ilani, lakini tukumbushane na majukumu yetu. Lakini la tatu, madiwani. Madiwani, fanyeni ziara. Na ziara nyingine hizi mkiziandaa, mnapoona pananihitaji, mimi nipeni taarifa. Nimepanga ziara yangu siku fulani, karibu Mheshimiwa DC. Lakini mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kusema sijapata, lakini naomba nisisitize, au sio? CCM oyee! La tatu limeelezwa vizuri na kaimu mkurugenzi, swala la michango na swala la kuhamasisha wananchi kushiriki mambo ya maendeleo. Mimi naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, mahali penye uongozi mzuri Na unaoaminika, ushiriki wa watu ni mkubwa sana. Uongo kweli? Ukikuta wananchi hawashiriki, kuna sababu. Na kabla hujatuletea taarifa wananchi wangu hawashiriki, uje pia na sababu kwa nini hawashiriki, sababu ya ukweli. Lakini tuna mifano mizuri sana. Nataka kutolea mfano kata ya Igogo. Nataka kutoa, yani mifano ipo mingi, lakini hiyo ni moja. Mahali pana uongozi mzuri na unaoaminika, ushiriki wa watu huwa hauna maswali. Kwa hiyo kama kuna changamoto za upande wetu sisi viongozi, tuzitatue kabla ya kuwalaumu wananchi.
Lazima hao watu wanakuwepo kwenye vikao kama hivi, tunapotoa maelekezo ili yafanane, kwa sababu wanatoka kwenye mazingira hayo. Pia na waheshimiwa madiwani, tuko humu ndani pia tunaacha watu wanalima katikati ya shamba, shamba lao wanalima katikati ya msitu wa asili, na nyinyi mupo. Wakati nyinyi mheshimiwa madiwani mlikuwa ndio msimamie. Sasa kiongozi afisa mtendaji anasema anamkamataje huyo? Anasema ni mheshimiwa diwani, si ni kiongozi wetu, inakuwaje? Hasa na hili kwetu lazima tuanze na sisi kwanza, ili kuwarahisishia hao. Wewe wa kwanza kuwakamata wanaoharibu mazingira, hasa wewe unakuwa wa kwanza kufanya uharibifu, si nzuri sana.